Vinavyoongelewa kwenye vyombo vya habari, utakuta mtu anaongea yupo Dar es Salaam, lakini anaongea mambo ya Lusaka ambayo hana uhakika nayo. Balozi kwenye nyumba ya msiba amefika na mke wa marehemu alimuona balozi mpaka tunaenda hospitali mochwari, mpaka tunatoa mwili wa marehemu tulikuwa naye. Hata serikali ilitoa rambirambi ambazo zimechangia katika matumizi yote ya kusafirisha mwili wa marehemu. Kwa vitu vinavyoongelewa kwenye vyombo vya habari, hawakuwa Lusaka, sisi ndio tulikuwa Lusaka na sisi tulikuwa nje na tukio la nini la, lakini wanaongea vitu vingi kama wao ndio wanavifahamu kuliko watu waliokuwa ambayo ni makosa. Balozi anafanya kazi kuendana na taratibu anazo zinavyotakikana. Mambo anaweza kayaongea, anahamisha ni ujumbe ule ujumbe alivyoambia kule. Ndio maana kumbe vilivyoongelewa kwenye nani, alikuwa amehamisha ujumbe kuwaambia umma, na ndio maana anasema uchunguzi zaidi tunaendelea kufanya, na hili swala linashughulikiwa. Nafikiri vyombo vya usalama jana walikuwa na mkutano na balozi. Kwa hiyo mengine naweza tukapata nani tutapata baadaye. Vitu vingi vinaongelewaga, lakini ni kawaida kwenye masuala kama haya. Lakini huyu marehemu kwa kweli ameuawa ni wivu wa maendeleo. Alikuwa na maono makubwa sana.
Kiukweli tulipokea kwa masikitiko makubwa kifo cha ndugu yetu, na mimi pia ni miongoni mwa watu wanaofanya shughuli zao. Shughuli zangu ziko Zambia pia. Kwa kifupi naomba nitoe kidogo ufafanuzi, maana kumekuwa na drama nyingi sana zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo cha ndugu yangu au ndugu yetu David Mwakyoma. Daudi mimi alikuwa ni jamaa yangu wa karibu, tunashirikiana naye kibiashara kwa namna moja au nyingine. Siku mimi natoka kule, nasafiri kutoka kule kuja huku, nimekuwa nimeongea naye karibia njia nzima. Tulikuwa na mipango mingi, na hata siku ya tukio asubuhi mimi nimezungumza naye kama jamaa yangu na tunashirikiana kibiashara. Nimemwaga kule kwamba mimi nasafiri naenda Dar es Salaam, akaniambia wewe tangulia, mimi nategemea mwezi ujao huenda tarehe 10 na mimi natarajia kurudi nyumbani nije nisalimie familia, kwa sababu sasa hivi nina muda kidogo sijafika huko. Asubuhi nimeongea naye na kuna program ambazo tulitakiwa tufanye mimi na yeye kwenye mida fulani fulani ya mchana. Nikamtafuta kwenye simu sikumpata, lakini nilipofika mida ya saa 7 nikapigiwa simu kutoka kwa kakaangu mmoja, akaniambia kuna taarifa gani? Nikasema sielewi. Akanipa ufafanuzi kwamba bwana, nasikia ndugu yako kuna 1 2 3. Kiukweli niliishiwa nguvu sana. Labda tu kwa kukatisha ili nisiwachoshe sana, maana tumekaa hapa ni juani. Itoshe tu kusema kwamba Daudi Amon Mwakyoma alikuwa ni mpambanaji, alikuwa ni mtafutaji kama alivyosema mjomba pale. Alikuwa na mwili mdogo lakini kichwa chake kilibeba maono makubwa. Na uwekezaji aliokuwa ameuweka kule ulikuwa ni uwekezaji wa hali ya juu sana. Kwa hiyo hata hizi drama zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii kama alivyosema mjomba, mtu yuko Dar es Salaam hajawahi kufika hata Zambia, hata mpakani Tunduma hajawahi kufika, lakini yeye anakuwa kama ndio mtoa taarifa namba moja, kana kwamba yeye ndiye anajua A to Z. Mimi nasema hizi taarifa zote zinazoeneza ni za uvumi na za upotoshaji kwa lengo tu la kumchafua ndugu yetu, kwa sababu tukio linapotokea lililochukua uhai wa Daudi halikutokea Daudi akiwa eneo la tukio. Tukio limeanza kutokea Daudi akiwa dukani kwake. Baada ya kusikia zile vurugu zinaendelea huko hotelini kwa huyo bwana ambaye kwa namna moja au nyingine alikuwa kama wana urafiki wa kawaida tu kama mimi ninavyoweza kuwa nafahamiana na wewe. Kwa baada ya kusikia lile tukio, Daudi alikuwepo na kijana ambaye alikuwa amempeleka kule kwa ajili ya shughuli za finishing, fundi kutoka Tanzania. Kwa hiyo nadhani yupo Riziki yuko wapi?
Riziki njoo.
Riziki yuko wapi?
Njoo Riziki.
Ehe, huyu kijana ni fundi ambaye alikuwepo kwenye hiyo hoteli ya huyo bwana zilipoanzia hizo vurugu, huyu dogo. Kwa hiyo Daudi baada ya zile vurugu kutokea, wakawa ameshafunga ofisi, akabeba na familia yake kwenye gari yake kwamba jamani, hizi vurugu zinazoendelea yamkini sio salama, tufunge kwanza ofisi, twende wapi? Nyumbani. Ametoka pale na gari na familia yake. Baada ya kufika mbele, kuna sehemu kuna roundabout. Daudi akasema siwezi nikaenda mimi nyumbani wakati kule zilikotokea vurugu kuna yule kijana ambaye nilifanya nini? Nilimleta na anafanya kazi pale. Siwezi nikajua usalama wa yule nani? Wa yule bwana mdogo, labda ngoja niende nikafanya nini? Tukamchukue na yule. Mke wake alimkataza kwamba Daudi, huko usiende, tayari kunaonekana kuna vurugu, usiende, sio salama, sio salama. Daudi akasema sasa itaeleweka vipi kwenye jamii kwamba mimi niende nyumbani Sielewi usalama wa yule kijana, na mimi ndio nimefanya nini? Nimemleta huku. Akatoa gari na kuwaruhusu vijana wake waendelee na safari kwenda nyumbani. Yeye ndio kugeuka kwamba aende kule sasa ilikotokea tukio, ila akamuokoe huyu kijana. Baada ya kufika kule, kama tulivyosema kwamba ni masuala ya wivu wa kibiashara, baada ya kufika kule, ina maana wale watu waliokuwa lile eneo wakaanza zile chokochoko kwamba huyu mtu tuliyemfesi ambaye tunamtafuta, huyu pia ni rafiki yake, kwa maana ya marehemu. Huyu pia ni rafiki yake, na mara nyingi hata maeneo mbalimbali huwa tunaona wakiwa wote, unaona kwamba labda naye kuna namna anaelewa kuhusu hili sakata. Hasa kama unavyojua, mara nyingi nguvu ya umma ikishainuka, kitu kinaanza kama utani, kama mzaha tu. Anaanza mmoja yeye na huyu na huyu na huyu na huyu hivyo, kama mlivyoona na zile klipu zilivyokuwa zinaenea kwenye mitandao ya kijamii. Basi pale ndio wakawa wameanza zile vurugu. Kipindi hicho huyu bwana mdogo, ina maana baada ya zile vurugu kutokea, wakawa wameshakuja kuchukuliwa na polisi, amepelekwa wapi? Polisi. Kituoni kulikuwa amewekwa ndani. Kwa mwishoni kabisa. Kwa vurugu zilivyoendelea pale, Daudi akawa anavamiwa kwa mtindo huo. Sasa mimi ninavyo kanusha yangu hoja yangu inasimama wapi? Kwamba kama Daudi angelitambua kwamba mimi nashiriki katika hili, ameshasikia kwa mwenzie moto umewaka. Alikuwa ni mtu mwenye roho ngumu kiasi gani? Umesikia mwenzio kule moto umemwakia, na wewe utoke ujipeleke mwenyewe kule. Ni kwamba hata familia ilivyokuwa inamkataza akasema, kwani mimi nina shida gani? Kwa nini mnanikataza kwenda kule? Mimi ndani nikamtoa. Akasema bwana, huko kuna fujo, kwenye fujo mambo yanaweza lolote linaweza likatokea. Unaona? Lakini alitumia ujasiri kwamba akamuokoa huyu bwana mdogo, lakini matokeo yake bwana mdogo akapona, ndugu yetu ndio hivyo, ikawa bahati mbaya kama mlivyoona. Lakini drama zote zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii sio za kweli. Na hata zile taarifa zilizotolewa na balozi wa Tanzania nchini Zambia kwa siku ya kwanza kwenye nini Azam, kwenye Azam zilitufezesha sana kama ndugu, jamaa na marafiki pamoja na familia. Kwa sababu aliongea kitu kana kwamba ana uhakika na kile kitu ambacho kimesababisha kifo cha marehemu, wakati sio habari za kweli. Unaona, si mimi namfahamu marehemu A to Z, nimeishi naye kabla ya hapo zaidi ya miaka 6. Mimi sijaoa, yeye hajaoa. Tumeshughulika naye, tumeenda Malawi, tumehangaika sehemu mbalimbali. Hata huko Zambia bado tulikuwa tunaendelea kushirikiana naye. Ndio maana naumia sana ninaposikia mtu hajai kwenda Zambia, hamfahamu Daudi, anamuona tu akipita akienda huko akirudi, lakini anajifanya kama anajua sana taarifa za Daudi kuliko mtu mwingine yoyote. Kiukweli, kama familia, kama ndugu na jamaa, inatuumiza sana.